Nisamehe ni stori iliyoandaliwa na Athmani J anayepatikana kwa simu namba 0672 82 58 58 na kudhaminiwa na Mudhihili Story Production inayopatikana kwenye YouTube channel inayoitwa Mudhihili Story Production, ambao pia unaweza kuwapata kwa WhatsApp namba 0747 89 75 97 na kusimuliwa nami msimuliaji wako TheParrotSound ninayepatikana kwa WhatsApp namba 0686 01 45 41. Karibu. Sehemu ya 11. Upande mwingine nao kule nyumbani kwa Mr. Mapesa maeneo ya Mbezi Beach, Zinduna na Mr. Mapesa walizidi kujiachia kwa mapenzi motomoto. Baada ya hapo walitulia hapo kitandani, kisha wakaendelea na mazungumzo. Baby, nilikuwa na wazo moja hapa, sijui kama utalikubali. Mr. Mapesa alianza kwa kusema hivyo ili kumtega Zinduna. Wazo gani tena hilo mpenzi? Zinduna aliuliza kwa sauti ya upole. Mr. Mapesa kwanza akakohoa kidogo, halafu akasema, wazo lenyewe ni hivi, kwa kuwa tayari hivi sasa mimi na wewe tunaishi pamoja humu ndani ya hii nyumba, unaonaje kama zile pesa zote nilizowahi kukupa ukanikabidhi ili nikakuwekee benki zije kukusaidia hapo baadaye? Mr. Mapesa alisema hivyo huku akimchezea nywele zake ndefu Zinduna. Hapo Zinduna akabakia kimya kwa muda kama vile anatafakari jambo, halafu tena akauliza, lakini mpenzi wangu, mimi hapa mbona sina akaunti yoyote ya benki? Mr. Mapesa akacheka sana. Usijali kuhusu hilo mpenzi wangu, nitakufungulia hiyo akaunti ya benki na pia nitakuongezea pesa zingine. Kwani mpaka sasa hivi una shilingi ngapi? Mr. Mapesa aliuliza huku akimwangalia usoni Zinduna. Hapo tena Zinduna akatabasamu. Ninazo kama vile shilingi milioni 4,500,000, lakini nilimpa rafiki yangu Mariam anitunzie. Zinduna alisema huku akitabasamu. Okay baby, sasa naomba uzichukue hizo pesa kutoka kwa Mariam na uje unikabidhi ili nikakuwekee benki, sawa mpenzi wangu? Mr. Mapesa aliuliza kwa sauti ya msisitizo. Zinduna hapo hapo akanyanyuka kitandani na kuchukua taulo jeupe na kulivaa mwilini mwake. Hata usijali mpenzi, ngoja niende nikamwambie Mariam anipe hizo pesa nikuletee, Zinduna alisema huku akitoka chumbani humo kwa Mr. Mapesa na kuelekea sebuleni ambapo ndipo alipokuwepo yule Mariam pamoja na Brown. Mr. Mapesa alibakia chumbani humo anatabasamu na kujiona mshindi tayari kwa kufanikiwa kumtuliza Zinduna. Yaani huyu msichana ni mjinga sana. Hivi unawezaje kumwacha mume wako kwa ajili ya pesa? Mr. Mapesa alijiuliza peke yake huku akicheka na kumkashifu Zinduna. Sasa atajutia maisha yake yote Hapa asifikiria atapata pesa au mapenzi. Mimi nafikiria kumtumia kwenye kuingiza pesa zaidi katika akaunti zangu. Nitamrekodi sinema za ngono na kwenda kuziuza huko Marekani. Nitapata pesa nyingi sana na kuzidi kuwa tajiri mkubwa. Mr. Mapesa alijisemea peke yake moyoni. Kumbe Mr. Mapesa lengo lake ni kumtumia Zinduna kwa kumchezesha na kumrekodi sinema za ngono ili ajiingizie pesa nyingi zaidi. Maskini ya Mungu, Zinduna mwenyewe hakulijua jambo hilo, maana tayari sasa ameshauingia mkenge. Nyumbani kwa Dr. Suzi kule maeneo ya Kijitonyama, mambo yalikuwa ni moto, kwani baada ya wapendanao hao wawili kujiridhisha kwa mapenzi motomoto, na sasa walikuwa wamejilaza kitandani hapo wakiangaliana kwa macho ya mahaba wote wawili. Du, kwa hakika umejua kuniridhisha na penzi lako tamu. Najiuliza yule msichana Zinduna anaweza vipi kukuacha mwanaume kama wewe? Dr. Suzi aliuliza kwa mshangao huku akiwa amejilaza juu ya kifua cha Musa. Kijana Musa kwanza akatabasamu. Pesa ndiyo imemfanya niache Zinduna na sio kitu kingine. Yaani hata kama ndiyo pesa, lakini wewe ni mwanaume unayejua kumridhisha sana mwanamke. Acha tu nikupe sifa yako kiukweli. Umenifanya leo nijione mpya kabisa dunia hii. Baada ya miaka 3 iliyopita niliishi maisha ya upweke sana. Dr. Suzi alisema huku machozi ya furaha yakimtiririka machoni mwake. Musa akaanza kumfuta machozi hayo Dr. Suzi kwa kutumia viganja vyake vya mikono, halafu akasema, hata mimi pia sikutegemea kabisa kama ningeweza kumpata mtu wa kunifariji mapema kiasi hiki baada ya kuachana na mke wangu kipenzi Zinduna. Musa alisema kwa sauti ya upole. Dr. Suzi akatabasamu. Mwanzo nilikuambia kuwa kila kitu Mungu ndiye anapanga kwenye haya maisha yetu, na hisi sasa umeamini. Dr. Suzi aliuliza huku akimwangalia usoni Musa kwa macho ya mahaba. Ya, nimeamini sasa mpenzi wangu. Nimefurahi sana kusikia hivyo my dear. Ngoja basi twenzetu bafuni tukaoge, halafu niingie jikoni nikakuandalia chakula kizuri sana. Dr. Suzi alisema huku akimwagia bonge la busu zito la mdomoni kijana Musa. Asante sana mpenzi wangu, lakini hata hivyo nina jambo moja hapa linanitatiza. Musa alisema kwa sauti ndogo iliyopoa. Dr. Suzi akashtuka sana baada ya kumsikia Musa amesema hivyo. Ni jambo gani hilo tena bebi? Hebu niambie kwanza. Dr. Suzi alisema huku akikaa tayari kumsikiliza Musa anataka kusema nini. Musa hapo kwanza akajiweka vyema na kusema, jambo lenyewe ni hivi, hapa nilipo sina uhakika kama ni kweli unanipenda mimi kwa dhati. Musa alisema hivyo huku akiwa anamwangalia usoni Dr. Suzi. Kwanza Dr. Suzi akatabasamu. Kwa nini unasema hivyo mpenzi wangu? Nimesema hivyo nikiwa namaanisha wewe hapo ni tajiri na mimi ni maskini sana. Sasa unadhani hapo upendo wa dhati utatokea wapi? Musa aliuliza kwa sauti kavu inayomaanisha hicho anachokisema kwa wakati. Dr. Suzi akashusha pumzi ndefu, halafu akajinamia chini uso wake kwa muda, na alipounyanyua uso wake kumwangalia Musa alikuwa analia machozi. Kwa nini lakini Musa unataka tena kunirudisha huzuni ndani ya moyo wangu? Kwa nini unataka kunirudishia huzuni? Dr. Suzi aliuliza hivyo huku machozi yakimtiririka machoni mwake. Sio kama nataka kukurudishia huzuni ndani ya moyo wako, lakini ukweli ndio upo hivyo. Wewe ni tajiri na mimi hapa ni maskini. Dr. Suzi akauma meno yake kwa hasira na kumwangalia usoni Musa, halafu akauliza, kwa hiyo ndio unataka kufanya nini sasa? Musa akatabasamu, Alafu akasema, nataka unirudishe nyumbani kwa dada yangu kule Vingunguti uliponitoa, na yale mambo yote tuliyoyafanya muda mfupi uliopita naomba yabakie historia. Musa alisema huku akimwangalia Dr. Suzi. Kwanza hapo Dr. Suzi akacheka kwa dharau, halafu akasonya na kuuliza, hivi Musa, unadhani hilo jambo rahisi sana eh? Sasa sikia, hayo mawazo naomba uyafute kwenye kichwa chako. Mimi hapa nakupenda sana, tofauti na unavyofikiria wewe. Lakini dokta, Musa alitaka kusema kitu, lakini Dr. Suzi akawahi na kumkatisha. Hakuna cha lakini hapa. Huo ndio ukweli ninaokuambia, sio siri. Nakupenda sana Musa, na pia nakuahidi nitakupenda siku zote za maisha yangu. Dr. Suzi alisema kwa sauti ya hisia kali sana. Musa akajikuta anakosa tena maneno ya kuongea, akabakia kimya na kumwangalia usoni Dr. Suzi. Hapo sasa Dr. Suzi akajiona ameshaweza kumtuliza kijana Musa, hivyo taratibu akamsogelea hapo kitandani na alafu akammwagia bonge la busu mdomoni na kumwambia kwa sauti ndogo, sasa bebi wangu, naomba twende zetu bafuni kuoga, halafu nikuandalie chakula kizuri sana. Dr. Suzi alisema huku akitabasamu na kumwangalia usoni Musa kwa macho yake mazuri yaliyolegea. Musa hapo tena hakuwa na ujanja wa kumkatalia Dr. Suzi kwa jambo lolote. Akakubali kunyanyuliwa kitandani hapo na kuanza kuongozwa kuingia huko bafuni kuoga. Uzuri wa nyumba ya Dr. Suzi ilikuwa ni ya kisasa, kwani bafu la kuogea lilikuwa humo humo ndani ya chumba chake, kwa upande mwingine chumbani kwake. Baada ya kuingia humo bafuni kwa ajili ya kuoga, huko sasa Musa ndiyo alizidi kushangaa uzuri wa huko bafuni na kuona ni kama vile chumba ambacho kinafaa kwa kuishi. Dokta, yani huku ndio bafuni kwa kuogea? Musa aliuliza kwa sauti ya mshangao. Dr. Suzi akatabasamu na alafu akasema, Bebi, nimeshasema haya mazingira ya humu ndani yasikufanye ushangae. Wewe yachukulie ni ya kawaida tu. Hebu njoo basi mpenzi wangu tuoge. Dr. Suzi alisema kwa sauti ya upole na kumshika mkono Musa na kuingia naye ndani ya jakuzi la kuogea. Musa alishangaa sana kuingia ndani ya jakuzi hilo ambalo hata alikuwa na maji kabisa kwa wakati huo. Bebi, utapenda tuoge maji ya moto au ya baridi? Dr. Suzi alimuuliza Musa. Nafikiri maji ya baridi ndio mazuri na yatatufaa sana, Musa alisema huku akiwa bado anashangaa. Dr. Suzi hakusema neno lolote, akabofya kitufe fulani hivi cha rangi ya bluu na hapo hapo maji ya baridi yakaanza kuingia kwa kasi ndani ya jakuzi hilo na kujaa kabisa. Haya my love, nataka leo uniogeshe, maana ni muda mrefu sana sijaogeshwa. Kila siku naoga tu mwenyewe, Dr. Suzi alisema kwa sauti ya kudeka huku akichukua sabuni ndogo ya kuogea yenye harufu nzuri ya manukato ya kunukia na kumkabidhi Musa sabuni hiyo. Sawa tu mpenzi wangu, wala hata usijali, nipo hapo kwa ajili yako, Musa alisema na kuanza kumpakaza Dr. Suzi sabuni hiyo mwilini mwake. Upande mwingine nao, kule nyumbani kwa Mr. Mapesa maeneo ya Mbezi Beach, Zinduna baada ya kutoka kule chumbani kwa Mr. Mapesa akaenda hadi sebuleni na kumkuta Mariamu akiwa yupo na Brown. Vipi tena shosti, mbona umekuja ghafla? Mariamu alimuuliza hivyo Zinduna. Samahani sana kukatisha raha zenu, nilikuwa na maongezi na wewe hapo, Zinduna alisema huku akimwangalia usoni Mariam. Okay, poa basi, twende chumbani tukaongee, Mariam alisema huku akinyanyuka kwenye kochi na kummwagia mabusu motomoto yule mlinzi Brown. Halafu baada ya hapo wakaondoka sebleni hapo na kuelekea chumbani wakimwacha Brown akiangalia TV kwenye sebule hiyo ya kifahari sana. Moja kwa moja Mariam alimuongoza Zinduna hadi kwenye chumba ambacho amepewa na Mr. Mapesa kwenye jumba lake hilo la kifahari, ambapo pia kwenye chumba hicho alikuwa analala na Brown. Ehe, hebu niambie shoga yangu, kuna nini tena? Mariam aliuliza kwa ushabiki huku akiketi kitako juu ya kitanda ndani ya chumba hicho. Zinduna na yeye pia akaketi kitako juu ya kitanda, halafu akaanza kusema, nilikuwa naomba unipatie zile pesa zangu zote nilizowahi kukupa kwa ajili ya kunitunzia. Zinduna alisema hivyo. Hapo Mariam akashtuka sana, halafu akauliza, ha, kwa nini tena unaomba nikupatie zile pesa? Kwani unataka kurudi tena kwa mumeo Musa? Zinduna akatabasamu. Hapana, wala sitaki tena kurudi tena kwa Musa na wala sina huo mpango kabisa. Mr. Mapesa ameniomba hizo pesa akaniwekee benki. Mariam alishangaa sana baada ya kusikia hivyo. Yaani shoga yangu wewe, kweli kabisa unataka nikupe hizi pesa ukampe tena Mr. Mapesa? Ameniambia anaenda kuniwekea benki, kwani tatizo liko wapi? Hebu nipe hizo pesa, kwani na wewe si pesa zako si unazo? Mariam hakusema neno lolote, akaenda hadi kwenye begi lake la nguo na kutoa vibunda kadhaa vya noti na kumkabidhi Zinduna. Haya shosti, pesa zako hizo hapo, Mariam alisema kwa sauti ya unyonge. Zinduna akapokea vibunda hivyo vya noti na kumuuliza tena Mariam, kwa hiyo hizi ndio shilingi 4,500,000? Zinduna alimuuliza hivyo. Mariam alicheka kidogo. Ndio hizo shilingi 4,500,000. Kama hawaamini unaweza kuzihesabu hapa hapa. Zinduna hakusema neno lolote, akataka kuondoka humo chumbani. Hata hivyo Mariam akawahi na kumzuia kwa haraka. Shoga yangu, naomba uwe makini. Hivi unajua kwa nini anazichukua tena hizo pesa na wakati alikupa yeye mwenyewe? Hapo Zinduna akatabasamu. Mimi ninachojua ameniambia kuwa anaenda kunitunzia benki na pia ataniongezea na pesa zingine nyingi zaidi. Kwani vipi? Wala hata hakuna kitu chochote shoga yangu. Mimi nimesema tu kuwa makini, Mariam alisema huku akicheka. Basi baada ya hapo wakatoka humo chumbani na kuelekea hadi kule sebleni ambapo Mariam aliendelea tena kubakia na Brown pale sebleni, huku Zinduna akirudi tena kule chumbani kwa Mr. Mapesa. Mara baada ya kuingia ndani ya chumba hicho, Zinduna aliweza kumwona Mr. Mapesa akiwa yupo biza anaongea na simu na mtu mwingine wa upande wa pili ambaye alikuwa hajulikani. Mr. Mapesa alishtuka sana baada ya kumwona Zinduna tayari ameshaingia humo chumbani. Kwa haraka sana akawahi kuikata simu hiyo ambayo alikuwa anaongea nayo, kwani inaonyesha alikuwa na mazungumzo ya siri mno ambayo hakutakiwa Zinduna ayajue mazungumzo hayo. Wao bebi wangu huyo, Mr. Mapesa alisema kwa sauti ya kujibalaguza huku akiitupia simu yake hiyo kubwa na ya kisasa kitandani na kwenda kumkumbatia Zinduna. Tayari zile pesa hizi hapa nimekuletea mpenzi, Zinduna alisema huku akijilegeza mwili wake mbele ya Mr. Mapesa. Safi sana mrembo wangu, hapa sasa ondoa shaka, pesa zako zipo kwenye mikono salama, Mr. Mapesa alisema huku akizipokea pesa hizo kutoka kwa Zinduna. Okay baby, usijali. Twende bafuni tukaoge. Halafu nitatoka mara moja na Brown kwenda airport. Kuna wageni leo wanakuja kutoka Marekani, tunaenda kuwapokea. Mr. Mapesa alisema kwa sauti yake nzito. Basi baada ya hapo tena Zinduna na Mr. Mapesa wakaingia bafuni kuoga, ambapo choo pamoja na bafu vyote vilikuwa vipo humo humo ndani ya chumba hicho kwenye mjengo huo wa kifahari unaomilikiwa na Mr. Mapesa. Kwa upande wa Zinduna, alijiona amepata bahati kubwa sana kuwa na tajiri huyo. Lakini kwa upande wa Mr. Mapesa, yeye alimuona Zinduna ni kama vile msichana asiyejitambua kwa ushamba wake kubabaika na pesa mpaka akafikia hatua ya kuachana na mume wake, na hiyo ndiyo aliona hii ni nafasi yake nzuri ya kumtumia Zinduna kumwingizia pesa kwa kumchezesha na kumrekodi sinema za ngono ili apate kujiingizia pesa nyingi. Maskini ya Mungu, Zinduna mwenyewe wala hata hakuwa analijua jambo hilo aslani. Upande mwingine nao, kule nyumbani kwa Dr. Suzi maeneo ya Kijitonyama, mambo yalizidi kuwa motomoto. Kwani baada ya Dr. Suzi na kijana Musa kujiridhisha kwa kuikata kiu ya miili yao kwa mapenzi na mahaba mazito, walioga na kujisafisha miili yao, na halafu baada ya kuwa safi wakarudi tena chumbani. Muda wote Dr. Suzi uso wake ulikuwa umechanua tabasamu la furaha na kuufanya uso wake huo uzidi kuwa mzuri sana na wa kuvutia. Yaani baby, najisikia faraja sana moyoni mwangu kuwa na wewe. Kwa hakika wewe umekuja hapa duniani kwa ajili yangu. Kule kwa yule mkeo Zinduna ulikuwa umezunguka tu, Dr. Suzi alisema huku akimkausha maji Musa mwilini kwa kutumia taulo safi. Musa aliishia tu kutabasamu na kuona kweli hata na yeye pia alikuwa amepata faraja ya kweli ndani ya moyo wake baada ya kuachana kwa kashfa na dharau kutoka kwa mke wake Zinduna. Baada ya hapo, Dr. Suzi akafungua kabati lake kubwa la kutunzia nguo zake na kuchukua tisheti moja nzuri sana na kumvalisha Musa. Baby, hii nguo ni ya kiume, mbona sasa ipo kabatini kwako? Kwanza Dr. Suzi akatabasamu. Usiwe na wasiwasi my dear. Hiyo nguo nilimnunulia mpenzi wangu wa zamani Richard. Nilinunua nguo nyingi sana kutoka Amerika, lakini baada ya kurudi hapa Tanzania na kumkuta amenisaliti, nikaamua kuzitunza tu humu kabatini, lakini kuanzia hivi sasa utazivaa wewe bebi wangu, Dr. Suzi alisema huku akitabasamu na kuchukua tena pensi moja matata sana pamoja na boksa yake ya ndani na kumvalisha Musa. Baada ya muda mfupi, Musa alikuwa na muonekano mwingine wa kuvutia sana. Alionekana ni kijana wa mjini na wa kisasa. Dr. Suzi naye akachukua gauni lake moja lenye rangi nyeupe likiwa limepambwa na maua na kulivaa mwilini mwake. Sasa bebi, twende zetu sebuleni ukapumzike kwanza, halafu mimi niingie jikoni kwa ajili ya kukuandalia chakula kizuri, Dr. Suzi alisema huku akimshika mkono Musa na kumwongoza kuelekea hadi sebuleni. Wakati wakiwa wametoka huko chumbani kuelekea sebuleni, wakiwa ndio kwanza wapo kwenye korido, huku Dr. Suzi akiwa amemshika mkono Musa, ile wanatokezea tu sebuleni, kwa haraka macho yao wote wawili yakapata kumuona mwanaume mmoja mwenye umri wa makamo ambaye alikuwa amevaa suti kali na ya gharama kubwa sana, huku akiwa yupo na walinzi wake wanne wenye miili mikubwa iliyojaziana kwa mazoezi, wakiwa wameketi juu ya makochi sebuleni hapo. Inaonyesha walikuja muda si mrefu sana.
Sio siri Musa alishtuka sana, lakini Dr. Suzy ndiyo alishtuka zaidi baada ya kumuona mwanaume huyo, kwani hakujua aliingia humu ndani ya hii nyumba yake muda gani na milango yote aliifunga kwa ndani na ufunguo. Susan, ni nani huyo kijana? Hebu niambie haraka sana. Mwanaume huyo aliuliza kwa hasira, huku akiwa ananyanyuka juu ya kochi alipokuwa ameketi na kusimama wima. Macho makali ya mwanaume huyo yakaweza kumwangalia usoni Musa na kumfanya Musa azidi kutetema kwa hofu. Dr. Suzy akazidi kumshika mkono Musa kwa nguvu. Huyu kijana hapa ni mgeni wangu, Dr. Suzy alisema huku bado akiwa anatetemeka akimwambia hivyo mzee huyo aliyeonekana kujawa na hasira nyingi mno. Kwa hiyo Susan binti yangu, umerudi tena kuamini wanaume, si ndio eh? Mzee huyo aliuliza huku akimwangalia usoni Dr. Suzy. Hapo sasa Dr. Suzy akabaki kimya amenyamaza. Mzee huyo ikabidi amgeukie Musa na kumuuliza, kijana, hii ni mara yako ya ngapi kuingia ndani ya nyumba hii? Mzee huyo alimuuliza hivyo Musa huku akiwa amemkazia macho yake makali. Musa akababaika kidogo, lakini akajitutumua na kujibu, hii leo ndio mara yangu ya kwanza kuingia humu ndani ya hii nyumba mzee wangu, Musa alisema huku akiwa anatetemeka. Mzee huyo akashusha pumzi ndefu halafu akasema, okay, ni vizuri sana kijana. Sasa naomba uniambie kitu kimoja. Uhusiano wako na huyu Susan upoje? Lakini kabla hata Musa hajasema neno lolote, Dr. Suzy akadakia na kusema, baba, huyu kijana ni mpenzi wangu na jina lake hapo alipo anaitwa Musa. Kiukweli nampenda sana huyu kijana, Dr. Suzy alisema kwa sauti ndogo yenye hisia kali. Musa hapo kidogo angalau akajisikia kuwa na amani moyoni mwake mara baada ya kugundua kuwa huyu mzee kumbe ndiyo baba yake na Dr. Suzy, kwani kwa mawazo yake ya hapo mwanzoni alijua labda huyu mzee ni mwanaume wake na leo hapa ndiyo walikuwa wamefumaniwa, kumbe haikuwa hivyo hata kidogo. Hapo kidogo Musa akapunguza mchecheto. Susan binti yangu, umerudia tena yale makosa ya pale mwanzoni. Sasa unaamini vipi kama yeye pia anakupenda? Mzee huyo alimuuliza Dr. Suzy. Hapo Dr. Suzy akatabasamu. Nina uhakika kuwa na yeye pia ananipenda kwa sababu maumivu ya mapenzi anayatambua, kwani hata hivyo ameshaumizwa na hayo mapenzi. Mzee huyo akashusha pumzi ndefu na alafu akamgeukia Musa na kusema, kijana, sitaki uchezee hisia za huyu binti yangu Susan. Kama umeamua kweli kumpenda binti yangu, basi na umpende kweli kutoka moyoni, sitaki maigizo hapa. Mzee huyo alimchimba mkwara Musa. Hata hivyo Musa alibakia kimya akiwa amejiinamia. Jamani baba, mbona hivyo unamuonea mpenzi wangu eh? Dr. Suzy alimwambia baba yake kwa sauti ya kudeka. Mzee huyo akatabasamu. Sio kama namuonea huyu mpenzi wako, namwambia ukweli kabisa ajue. Hapa mambo ya ujanja ujanja siyataki. Mzee huyo alisema huku bado akiwa anamwangalia Musa. Baada ya hapo mzee huyo akawaambia wale walinzi wake wanne ambao alikuja nao na kuwaamuru waondoke. Hata hivyo Susan, nakuomba uje nyumbani leo hii usiku ukiwa pamoja na huyo unayemuita mpenzi wako. Nina maongezi muhimu sana wewe na yeye. Sawa baba, nimekuelewa, nitakuja naye. Mzee huyo akafungua mlango na halafu akaaga na kuondoka zake pamoja na wale walinzi wake. Pale sebuleni alibakia Dr. Suzy pamoja na Musa. Hebu njoo kwanza hapa uketi kwenye kochi mpenzi wangu, maana naona baba yangu amekuja kukuchanganya, Dr. Suzy alisema huku akitabasamu na kumshika mkono Musa, halafu akamketisha juu ya kochi kubwa sebuleni hapo.
Kama yule ndio baba yako, tayari hapa nimeshaanza kuingiwa na woga. Jamani mpenzi wangu, nini tena? Kwa nini sasa unataka kunirudisha majonzi mwenzio? Dr. Suzy alimuuliza Musa huku akiwa anamwangalia usoni. Hapana, sio kama nataka kukurudishia majonzi dokta. Kumbuka baba yako ameniambia kwa vitisho. Dr. Suzy akakunja sura yake. Kwa hiyo ndio unaogopa sasa? Baada tu ya baba yangu kukuambia vile. Musa akashusha pumzi ndefu. Ndiyo, ni lazima hapa niogope. Kwanza baba yako anaonekana yule sio mtu wa mchezo mchezo kabisa. Amekuja na wale walinzi wake wanne wote mabaunsa wamejazia miili yao. Na alafu ameingia humu ndani na milango yote ikiwa imefungwa. Unadhani hicho ni kitu cha kawaida? Musa alisema na kumalizia na hilo swali. Sawa, hata hivyo, kwani hao mabaunsa wa baba yangu wamefanya kitu gani kibaya humu ndani? Au wamekupiga? Musa akabaki kimya anafikiria jambo. Dr. Suzy akaendelea. Naomba usiogope kitu chochote mpenzi wangu, mimi nipo kwa ajili yako. Dr. Suzy alisema na alafu akamwagia bonge la busu la mdomoni kijana Musa. Musa akajikuta anatuliza mzuka wake na wasiwasi baada ya kupokea lile busu zito kutoka kwa Dr. Suzy. Sasa baby, naomba twende jikoni ukaniangalie jinsi ninavyokupikia chakula kizuri. Dr. Suzy alisema huku akimnyanyua Musa kwenye kochi. Musa naye wala hata kukataa, akanyanyuka na kumfuata kwa nyuma Dr. Suzy kuelekea huko jikoni. Nyumbani kwa Mr. Mapesa kule maeneo ya Mbezi Beach, baada ya Mr. Mapesa kuzichukua zile pesa kutoka kwa Zinduna kama vile mwenyewe alivyomdanganya kuwa anaenda kumtunzia huko benki, na wakati sio ukweli, kumbe alikuwa anataka tu kumpora zile pesa kwa ujanja. Bahati mbaya sana Zinduna hakulijua jambo hilo aslani. Mr. Mapesa akazichukua zile pesa ya Zinduna na kwenda kuzifungia ndani ya kabati lake kubwa la nguo na ufunguo. Baada ya hapo sasa, Mr. Mapesa pamoja na Zinduna waliingia bafuni na kuanza kuogeshana kwa mahaba mazito, huku wakijisafisha miili yao kwenye maji ambayo yalikuwa yanatiririka kutoka kwenye lile bomba la juu. Waliendelea kuogeshana wenyewe kwa raha zao. Yaani baby, jinsi ambavyo nakupenda, sidhani kama nitakusaliti, Mr. Mapesa alisema kwa kumlaghai Zinduna. Hata mimi pia nakupenda sana mpenzi wangu. Mwenyewe umejionea jinsi ambavyo nimekubali hadi kuachana na mume wangu Musa kwa sababu yako, Zinduna alisema huku akijiachia mwili wake wote kwenye mikono ya Mr. Mapesa humo bafuni. Okay baby, nimefurahi sana. Ngoja tumalizie kuoga ili tuwahi huko airport kuwapokea wageni wangu, halafu niwahi kurudi, Mr. Mapesa alisema huku akitabasamu na kumkonyeza kwa mahaba mazito. Basi baada ya hapo waliendelea kuoga huko bafuni, na baada ya kumaliza kuoga wakarudi chumbani. Nyumbani kwa Dr. Suzy kule maeneo ya Kijitonyama, mambo yalikuwa ni moto. Dr. Suzy na mpenzi wake Musa mara baada ya kumaliza kula chakula cha mchana waliamua kuingia chumbani ili kujipumzisha, na halafu baada ya usiku ndiyo waende nyumbani kwa baba yake mzazi wa Dr. Suzy kama vile ambavyo mzee huyo alivyotaka. Dokta, unajua mpaka saa hizi bado nina hofu juu ya yule mzazi wako, Musa alisema wakiwa juu ya kitanda kikubwa chumbani kwa Dr. Suzy. Kwanza hilo neno dokta naomba uliondoe ukiwa na mimi. Inabidi uanze kuniita yale majina ya kimapenzi kama vile baby na my love au my sweet, Dr. Suzy alisema huku akitabasamu. Musa naye pia akatabasamu alafu akasema, sawa baby, nimekuelewa, hivyo nitaanza kukuita kwa majina hayo mazuri kuanzia sasa, Musa alisema huku akiwa anazichezea nywele ndefu zilizokuwa na matunzo mazuri kichwani kwa Dr. Suzy. Hapo sasa Dr. Suzy akafurahi sana Baada ya kusikia hivyo, hebu niambie kwanza Hani, nini kinachokupa hofu kwa baba yangu? Hivi baba yako atakubali kweli mimi kupendana na wewe, na ikiwa mimi ni maskini, sina kitu, na nyinyi ni matajiri? Ngoja kwanza bebi wangu nikwambie kitu. Hapa duniani sisi sio matajiri wala sio maskini. Mbele za Mungu sisi wote tupo sawa. Tajiri ni mmoja tu ambaye ni yeye mwenyewe Mungu aliyeumba kila kitu kwenye hii dunia. Kwa hiyo mpenzi wangu, usijishushe wala kujipa unyonge. Dr. Suzy alisema kwa sauti ya upole yenye hisia kali mno akimwambia hivyo kijana Musa. Nashukuru sana baby kwa kunipa moyo, lakini naomba utambue kuwa huu maskini wangu ndio umesababisha mpaka mke wangu kipenzi Zinduna akaniacha na kumfuata yule Mr. Mapesa. Hapo Dr. Suzy kwanza akacheka kidogo, halafu akasema, kila kitu na upeo wake na kufikiria hapa duniani. Kama yeye Zinduna aliona akienda kule kwa Mr. Mapesa na kukuacha wewe atayafaidi vizuri maisha. Subiri utauona mwisho wake utakuwaje. Dr. Suzy alisema huku akicheka. Hapo Musa akagundua kitu kutoka kwa huyu Dr. Suzy, kwani licha urembo na uzuri alionao kuanzia sura mpaka na umbo lake zuri la kuvutia, pia alikuwa na busara pamoja na hekima anapoongea jambo na mtu. Dah, aise, wewe ni noma, nimekukubali. Yaani unajua kabisa kumweka sawa mtu kisaikolojia. Hivyo mimi ndio nilivyo, sina dharau kwa mtu yeyote, na pia hata kazi yangu ya udaktari inanifanya kuwa hivi nilivyo. Dr. Suzy naye akasema huku pia akiwa na tabasamu. Kwa hiyo unanitoa hofu kuwa huko nyumbani kwa baba yako tutakapokwenda hakutakuwa na matatizo kabisa. Na kuahidi my love, hakutakuwa na tatizo lolote baada ya kufika nyumbani kwa wazazi wangu, kwani wazazi wangu ni waelewa na pia ni watu wenye imani sana ya dini. Usione vile baba yangu jinsi anavyotembea na wale mabaunsa basi ukamwona naye ni mshenzi kama vile yule Mr. Mapesa. Hapana, baba yangu yeye hayupo hivyo, ni mtu mzuri sana. Sawa mpenzi wangu, nimekuelewa. Kwa hiyo wazazi wako wote wawili wanaishi wapi? Wazazi wangu wanaishi huko maeneo ya Oysterbay. Musa akashtuka sana baada ya kusikia hivyo, alafu akasema, maeneo ya huko nasikia wanaishi matajiri wenye pesa zao. Mbona sasa naanza kuogopa jamani? Musa alisema kwa sauti ya upole. Dr. Suzy akacheka kidogo. Nilikuambia na nitarudia tena kukuambia, hapa duniani hakuna tajiri zaidi ya Mungu aliyeumba kila kitu. Kwa hiyo usiogope mpenzi wangu, jisikie kuwa na amani. Muda ukifika wa kwenda nyumbani kwa wazazi wangu, Dr. Suzy alisema. Musa akajisikia faraja sana ndani ya moyo wake baada ya kuambiwa hivyo na Dr. Suzy. Upande mwingine nao anaonekana Mr. Mapesa akiwa yupo pamoja na walinzi wake wawili wanaomlinda ambao ni yule Brown na mwenzake aitwa Ikido. Kwa muda huo tayari walikuwa wameshafika kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere International Airport kwa ajili ya kuja kuwapokea hao wageni wao kutoka huko nchini Marekani ambao wanakuja kwa kazi maalum ya kumrekodi na kumchezesha zile filamu za ngono, huku Zinduna ndiyo akiwa ameandaliwa kwa kazi hiyo bila hata mwenyewe kujua. Yaani nawaambia vijana wangu, kwa hakika yule msichana Zinduna atajijutia sana kwa kitendo ninachokwenda kumfanyia, Mr. Mapesa alisema kwa sauti ya majivuno, akiwaambia walinzi wake hao wakiwa wapo ndani ya gari. Brown na mwenzake Kido waliishia tu kucheka pamoja na kutabasamu. Wageni wao walikuwa bado hawajateremka kutoka ndani ya ndege waliosafiri nayo kuja hapa Tanzania, licha ya kuwa tayari wameshatua uwanjani hapo. Hivyo Mr. Mapesa pamoja na hao walinzi wake waliamua kusubiri tu humu ndani ya gari ambayo ni aina ya Toyota Land Cruiser VX. Baada ya muda mfupi, geti kubwa la kutokea ndani ya uwanja huo wa ndege likafunguliwa na abiria wengi sana wakapata kuonekana vyema wakija sehemu ya wazi kuonana na ndugu zao waliokuja kuwapokea hapo. Miongoni mwa abiria hao walionekana wanaume watatu wa kizungu wakiwa na miili mikubwa sana iliyojaziana vyema kwa mazoezi, wakiwa wamebeba mabegi yao mgongoni. Yes, wageni wetu ni wale pale ndio wanakuja, Mr. Mapesa alisema huku akitabasamu na kufungua mlango wa gari hiyo na kwenda kuwapokea wageni hao. Brown na mwenzake Kido nao ikabidi pia wateremke kwenye gari na kwenda kuwapokea mabegi yao wageni hao wa kizungu. Mr. Mapesa alikumbatiana nao kwa furaha wazungu hao na kuwaongoza hadi ndani ya gari. Baada ya hapo sasa, Brown ambaye ndiye alikuwa kama vile ni dereva akaiwasha gari hiyo na kuiondoa kwa mwendo wa kasi kubwa sana. Safari ya kuelekea huko maeneo ya Mbezi Beach, nyumbani kwa Mr. Mapesa ikaweza kuanza, ambapo ndiyo alikuwepo Zinduna pamoja na yule rafiki yake Mariam. Nyumbani kwa Dr. Suzi huko maeneo ya Kijitonyama, mambo yalizidi kuwa motomoto, kwani mara baada ya kumaliza kujiridhisha miili yao kwa kukata kiu ya mapenzi, Dr. Suzi na mpenzi wake Musa wakaingia bafuni kwa ajili ya kuoga na kujisafisha vyema miili yao ili sasa ndio wapate kwenda huko nyumbani kwa wazazi wake Dr. Suzi maeneo ya Oysterbay. Hata hivyo bado nina hofu sana juu ya wazazi wako. Hivyo atakubali kweli mimi niwe na wewe mpenzi? Musa alimuuliza hivyo Dr. Suzi wakati wapo bafuni wanaogeshana na mahaba mazito. Dr. Suzi akauma meno yake kwa hasira. Hivi mbona unakuwa hujiamini bebi wangu, kwa nini lakini kila muda swala hilo hilo swala hilo hilo? Nimeshakutoa hofu juu ya wazazi wangu sasa. Mbona bado unakuwa na wasiwasi, kwani tatizo nini? Dr. Suzi aliuliza kwa hasira. Musa akanywea na kuwa mpole baada ya kumwona Dr. Suzi akiwa amekasirika namna hiyo. Basi mai, naomba unisamee, siwezi kurudia tena kuwa na wasiwasi. Dr. Suzi akatabasamu. Naomba ujiamini mpenzi wangu, mimi ni mtu mzima sasa. Siwezi kupangiwa na wazazi wangu mwanaume wa kuwa naye kwenye maisha yangu. Dr. Suzi alisema huku akimsugua Musa na maji ndani ya jakuzi maalum la kuogea. Musa akanyamaza kimya, hakutaka tena kuonyesha wasiwasi wake kwa kuhofia kumkera Dr. Suzi. Japo ndani ya moyo wake bado alikuwa amejawa na hofu kubwa sana kutokana na hali yake ya umaskini aliyokuwa nayo. Sio siri, naweza kusema wazazi wangu kiukweli wananipenda sana, na ndio maana baba alikuuliza kwa hasira sana mara baada ya kuja muda ule na kukuona wewe hapa nyumbani kwangu, kwani anakumbuka vile ambavyo mapenzi alivyonitesa baada ya kusalitiwa na mpenzi wangu wa zamani Richard. Nilikuwa nakaribia kuwa chizi kabisa, Dr. Suzi alisema kwa huzuni sana. Musa bado aliendelea tu kunyamaza kimya akimsikiliza Dr. Suzi jinsi hivyo anavyoongea kwa hisia kali. Lakini sasa nina imani hata wazazi wangu watafurahi baada ya mimi kuwa na wewe kwenye maisha haya ya mapenzi. Basi baada ya hapo wakatoka bafuni na kurudi tena chumbani kwa Dr. Suzi na kuanza kujikausha maji kwenye miili yao. Halafu baada ya hapo Dr. Suzi akafungua kabati lake kubwa la nguo na kuanza kuchagua nguo nzuri sana ya kuvaa kwa ajili ya usiku huo anaoenda kumpeleka mpenzi wake Musa kwa ajili ya kumtambulisha huko kwa wazazi wake. Kwa hakika Dr. Suzi alijawa na furaha sana ndani ya moyo wake. Pia aliweza kumchagulia mpenzi wake Musa suti moja kali sana ya gharama kubwa kwa ajili ya kuvaa wakati anaenda kumpeleka kwa wazazi wake kumtambulisha.
Baby, na hii suti nzuri pia ulimnunulia huyo mpenzi wako wa zamani? Ndiyo, hii suti niliwahi kumnunulia huyo mshenzi asiyejua nini maana ya mapenzi, lakini baada ya kunizingua sasa hivi sitaki hata kumsikia. Dr. Suzy alisema huku akionekana kuchanganyikiwa sana kumwongelea huyo mpenzi wake wa zamani aitwaye Richard. Baada ya hapo walivalishana nguo kwa mahaba mazito sana. Kiukweli Musa alipendeza sana na kuonekana ni mwanaume wa maana mwenye heshima zake kwa hilo vazi la suti alivyovalishwa na Dr. Suzy. Yaani alipendeza hata kuvutia mno kwa muonekano wake huo mpya. Wow jamani, kwa hakika umezidi kuwa handsome. Kiukweli najivunia sana kuwa na wewe. Musa, nakupenda sana baby. Dr. Suzy alisema kwa sauti ya hisia kali. Hapo hapo akachukua simu yake kubwa na ya kisasa aina ya smartphone na kujipiga picha yeye akiwa pamoja na yule mpenzi wake Musa wakiwa wamekumbatiana kwa mahaba na kuiposti kwenye ukurasa wa mtandao wake wa Instagram na kuiposti picha hiyo sambamba na kuisindikiza picha hiyo kwa kuandika maneno mazuri ya kimahaba. Sasa my sweet, hapa tunaweza kuondoka zetu, Dr. Suzy alisema huku akimshika mkono Musa na kutoka naye humo chumbani na kuelekea hadi sebuleni. Kwa hakika hata na Dr. Suzy naye alipendeza sana kwa vazi lake la gauni refu na zuri sana, alionekana kama vile ni malkia. Da, aisee, wewe ni mzuri sana. Yaani napata shida sana kujua huyu mpenzi wako wa zamani alipata wapi ujasiri wa kukusaliti mtoto mzuri kama wewe, Musa alisema huku akitabasamu. Hata na Dr. Suzy naye pia akatabasamu na alafu akasema, hata mimi najiuliza imekuwaje yule mkeo Zinduna ameweza kukusaliti mwanaume mzuri kama wewe. Dr. Suzy alisema huku akiwa anatabasamu. Musa hapo akacheka. Tatizo mimi ni maskini. Umaskini wangu ndio ulinifanya hadi nikasalitiwa na mke wangu. Lakini moyoni mwake alijisikia vibaya sana baada ya kuweza kulikumbuka tukio la kusalitiwa na mke wake kipenzi Zinduna ambaye ameenda kuchukuliwa na Mr. Mapesa. Kumbuka nilikuambia kuwa hapa duniani hakuna maskini wala tajiri, sisi wote ni sawa mbele ya Mwenyezi Mungu, Dr. Suzy alisema kwa sauti ndogo na kummwagia mabusu motomoto ya kimahaba kijana Musa. Baada ya hapo wakatoka hadi nje ya mjengo huo wa kifahari sana. Dr. Suzy akaifunga vizuri milango ya nyumba hiyo na alafu akamshika mkono Musa na kuanza kumwongoza hadi kwenye sehemu ya maegesho ya magari. Baby, unapenda tutumie gari aina gani kuendea nyumbani kwa wazazi wangu? Mi naona gari yoyote itatufaa kwani gari zote ni nzuri sana. Okay baby, tutatumia hii gari aina BMW, Dr. Suzy alisema huku akifungua milango ya gari hiyo na alafu akamuingiza mpenzi wake Musa hadi ndani ya gari na yeye pia akapanda ndani ya gari hiyo na kuiwasha. Mlinzi wa hapo nyumbani kwa Dr. Suzy kwa haraka sana akaenda kulifungua geti kubwa la kutokea nje kabisa ya mjengo huo wa kifahari. Hata hivyo, mlinzi huyo hakuacha kushangaa kumwona bosi wake huyo leo akiwa na mwanaume, kwani inaonyesha ni jambo geni sana kwa mwanadada huyo kulifanya hadi mlinzi wake hapa nyumbani kwake kumshangaa. Hata hivyo, Suzy hakujali hilo, akaiondoa gari yake hiyo na kuianza safari ya kuelekea Oysterbay huko nyumbani kwa wazazi wake, huku akiwa na mpenzi wake Musa humo ndani ya gari. Wakiwa wapo ndani ya gari, mara ghafla simu ya Dr. Suzy ikaanza kuita. Oh, sijui nani tena huyo anapiga simu, Dr. Suzy alijiuliza peke yake huku akiangalia simu yake na kugundua ni yule rafiki yake aitwaye Skola ndiyo anampigia simu hiyo. Dr. Suzy hapo akatabasamu, halafu akamwambia Musa, Nilijua tu ile picha niliyoiposti kule Instagram itasababisha nipigiwe simu, maana sijaonekana kuwa na mwanaume kwa muda wa miaka 3. Dr. Suza alisema huku akiipokea simu hiyo kutoka kwa rafiki yake huyo Skola. Upande mwingine nao kule nyumbani kwa Mr. Mapesa maeneo ya Mbezi Beach, gari iliyoenda kuwapokea wageni hao kutoka nchini Marekani iliweza kufika hadi ndani ya mjengo huo wa kifahari unaomilikiwa na Mr. Mapesa. Brown aliegesha vizuri gari hiyo na halafu baada ya hapo watu wote wakapanda kuteremka kutoka kwenye gari hiyo. Mr. Mapesa alikuwa yupo bize kuongea na wazungu hao kwa kutumia lugha ya Kiingereza, kwani inaonyesha walikuwa hawajui kuongea Kiswahili wageni hao. Zinduna naye pamoja na Mariam nao pia waliweza kutoka hadi hapo mazingira ya uwani kuja kuwapokea wageni hao. Mr. Mapesa akamkumbatia Zinduna na baada ya hapo akaanza kumtambulisha kwa wazungu hao. Macho ya wanaume hao wa kizungu yaliweza kumwangalia sana Zinduna kwa matamanio, mpaka Zinduna mwenyewe akajikuta anaogopa. Jamani baby, vipi mbona hao wageni wananiangalia sana mimi, kwani kuna nini? Hata hivyo Mr. Mapesa aliishia tu kucheka. Usiogope, hata hivyo hao ni wageni wako na hapo wamekuja kwa ajili yako, Mr. Mapesa alisema huku akimwangalia Zinduna na kumkonyeza kimtindo. Hata hivyo ilikuwa ngumu sana kwa Zinduna kutambua Mr. Mapesa amesema hivyo anamaanisha nini, alibakia tu ameduaa. Brown pamoja na Mariam baada ya kufika sebuleni, moja kwa moja wao wakaenda chumbani kwao na kuyaacha mabegi ya wale wazungu hapo sebuleni. Kido, hebu peleka hiyo mizigo ya wageni kule chumbani, kwenye chumba cha wageni. Mr. Mapesa alitoa maagizo hayo kwa mlinzi wake aitwaye Kido. Kwa haraka Kido akachukua mabegi hayo na kuyapeleka hadi kwenye chumba hicho cha wageni. Pale sebuleni alibakia Mr. Mapesa, Zinduna pamoja na wale wanaume watatu wa kizungu. Katika jambo la kushangaza, mwanaume mmoja wa kizungu kati ya wale watatu wakaanza kumshika matiti Zinduna. Kwa hakika huo ulikuwa ni mshtuko mkubwa sana kwa Zinduna, kwani hakutegemea kabisa jambo hilo. Ha, baby, hawa wageni wako vipi? Mbona hawana adabu? Zinduna alimuuliza hivyo Mr. Mapesa kwa mshangao, lakini Mr. Mapesa alicheka sana. Nilikwambia pale nje hao ni wageni wako na wamekuja kwa ajili yako. Kwa hiyo usishangae, usishangae mami, Mr. Mapesa alisema kwa sauti ya dharau huku akichukua sigara kwenye koti lake na kuiwasha mdomoni na kuanza kuvuta. Moshi mzito uliotoka alimpulizia usoni Zinduna. Jamani bebi, vipi? Mbona leo sikuelewi eti? Mr. Mapesa hakusema neno lolote. Moja kwa moja akamsogelea Zinduna na kuanza kumvua blauzi aliyoivaa mwilini mwake kwa nguvu. Jamani, kwani vipi? Mbona sikuelewi mpenzi wangu? Zinduna bado aliendelea kumuuliza hivyo Mr. Mapesa. Mshenzi mkubwa wewe, tena malaya, utanielewa tu. Wewe si unapenda pesa sana eh? Mpaka ukaachana na mume wako kwa ajili ya pesa. Sasa ngoja leo uonyeshwe jinsi pesa inavyotafutwa, pumbavu wewe. Pesa ulizokuwa unazipata wenzako walikuwa wanazitafuta. Mr. Mapesa alisema kwa sauti yake nzito na ya kukwaruza, huku macho yake makubwa kama vile nyanya akiwa ameyakaza na kumwangalia Zinduna. Siyo siri, Zinduna hakutegemea kabisa kama leo Mr. Mapesa ameweza kumgeuka na kumfanya mradi wa kutengeneza pesa kwa hao wageni wake wa kizungu. Jamani Mariam, shuka yangu, njoo huku nipe msaada. Zinduna alipiga makelele ya kuomba msaada kwa rafiki yake Mariam. Ni sauti ya kicheko kikali na cha kejeli kutoka kwa Mariam Ndiyo ilisikika kutokea huko ndani ya chumba ikimcheka Zinduna. Mr. Mapesa na wale wageni wake wa kizungu walimdhibiti Zinduna kwa nguvu na kuanza kumvua blauzi yake pamoja na sketi aliyoivaa na kuweza kumwacha mtupu kabisa. Zinduna aliishia tu kulia machozi kwa uchungu mwingi sana, huku akiwa amejikunyata chini ya kapeti hapo sebuleni, akiwa yupo mtupu kama alivyozaliwa kutoka tumboni kwa mama yake mzazi. Mr. Mapesa kwa muda huo alikuwa anamcheka sana Zinduna na kumuona kama vile ni kinyago kikaragosi kisichokuwa na thamani tena hapa mbele ya macho yake. Kwa hakika Zinduna alipagawa sana, kwani hakujua nini hatima yake hapa kwa Mr. Mapesa. Alitia sana huruma, lakini hakukuwa na mtu wa kumhurumia hata kidogo. Mr. Mapesa sasa akamsogelea Zinduna hadi pale chini ambapo alikuwa ameketi kwa kujikunyata na kuanza kumlazimisha anyanyuke. "Hebu simama juu wewe malaya, watu wapate kukuona," Mr. Mapesa alisema kwa kunguruma sauti yake mbaya. Zinduna aliendelea kulia machozi huku akiwa amejikunyata pale pale chini ya lile zulia. Jambo hilo liliweza kumkera sana Mr. Mapesa. Kwa hasira akamsogelea Zinduna. "Yaani wewe mpumbavu, mimi nasema usimame juu ili watu wapate kuona huo mwili wako, halafu bado unaendelea tu kujikunyata hapo chini. Hiyo ni dharau au kitu gani?" Mr. Mapesa aliuliza kwa sauti ya hasira huku akimnyanyua Zinduna kwa nguvu pale chini na kumsimamisha wima. Ikumbukwe kuwa kwa muda huo Zinduna wala hakuwa na nguo hata moja kwenye mwili wake. Kiukweli Zinduna alijikuta kuwa kwa wakati mgumu sana kusimama mbele ya wanaume wale watatu wenye asili ya kizungu akiwa yupo mtupu kama vile alivyozaliwa. Hakujua hata nini akizibe na kipi akiache wazi hapo kwenye mwili wake mbele ya macho ya wanaume hao waliokuwa wanamwangalia sana kwa macho ya matamanio. "Jamani, kwani nimekosea nini? Basi naombeni msamaha kama nimewakosea," Zinduna alisema kwa sauti ya huzuni huku machozi yakiwa yanamtiririka machoni mwake. Maskini ya Mungu, alijaribu kujiziba matiti yake kwa kutumia viganja vyake vya mikono, lakini hata hivyo akagundua kuwa sehemu ya utupu wake palikuwa bado pako wazi. Hivyo akayaacha matiti yake na kujizibia hapo. "Unajiziba nini wewe mbwa malaya? Hebu achia hapo watu wapate kuona huo mwili wako vizuri. Hivi unajua kama huo mwili wako tayari umelipiwa?" Mr. Mapesa alimuuliza Zinduna kwa sauti ya kejeli huku akijaribu kuiondoa mikono ya Zinduna. "Bebi, kwani lakini unaamua kunifanyia hivi? Unanidhalilisha kwa wageni wako?" Zinduna alimuuliza hivyo Mr. Mapesa kwa sauti yenye uchungu mwingi mno. "Mimi sio bebi wako tena. Nilikuwa na wewe pale mwanzo kwa sababu yangu maalum tu." Wanaume wale watatu wa kizungu na wao pia walikuwa wanajiongelesha wenyewe kwa lugha yao ya Kiingereza ambayo kwa upande wa Zinduna hakuwa anaijua kabisa lugha hiyo. Lakini hata hivyo inaonyesha wanaume hao walikuwa wanausifia mwili wa Zinduna kwa jinsi ulivyokuwa umeumbika vyema na kuwa wenye mvuto. Bila kupoteza muda, wanaume hao watatu wa kizungu wakasogea hadi sehemu alipokuwa yule Zinduna na kumzingira katikati. Zinduna aliogopa sana, kwani alijua sasa ndio huo muda wa wao kumfanyia mchezo mchafu yeye uliokuwa umewadia. "Jamani, nipo chini ya miguu yenu tafadhali, naombeni msinifanye kitu chochote kibaya kwenye mwili wangu," Zinduna alisema kwa sauti ya kuomboleza akiwaambia watu hao, lakini hawakumwelewa asilani hicho anachokisema. Kwa haraka wanaume hao wakamkamata Zinduna na kuibana vyema mikono yake, halafu wakamlaza juu ya kochi.
Mr. Mapesa kwa muda huo alikuwa yupo bize na kuchukua tukio hilo kwa kutumia simu yake kubwa ya mkononi akirekodi video huku akiwa anachekelea na kuona kitendo hicho anachofanyiwa Zinduna na hao wanaume wa kizungu kama vile ni kitendo kizuri. Zinduna alijaribu kujinasua kwenye mikono yenye nguvu ya watu hao, lakini alishindwa kabisa kujinasua, kwani walimdhibiti ile kisawasawa, hakupata hata nafasi ya kufurukuta. Washenzi nyie, hebu niachieni, sema sitaki huo mchezo, Zinduna alisema kwa sauti ya juu, lakini hata hivyo haikusaidia kitu hata kidogo. Ndipo mwanaume mmoja kati ya wale watatu alianza kuvua nguo zake ili aanze kumwingilia Zinduna. Lakini kabla hawajafikia hatua ya kufanya mapenzi na Zinduna, ikabidi Mr. Mapesa aingilie kati na kuwaambia wanaume hao kuwa muda wa kufanya jambo hilo bado ulikuwa hujafika, kwani walikubaliana mchezo mzima wa kuanza kurekodi filamu ya ngono ungeanza hapo kesho yake asubuhi na mapema. Basi tena ikabidi wanaume hao wamwachie Zinduna huku wakiwa wamechukia sana, kwani mizuka ya ngono ilikuwa tayari imeshawapanda kwenye miili yao. Hiyo ndiyo ilikuwa afadhali ya Zinduna kwa muda huo kunusurika kufanya mapenzi na wanaume wale watatu wa kizungu kwa muda huo. Mr. Mapesa akachukua nguo ya Zinduna na kumrushia nguo hizo huku akisema, hebu nenda chumbani ukavae hizi nguo zako haraka sana. Kwa haraka sana Zinduna akakurupuka na kuziokota nguo zake hizo moja kwa moja, akaanza kukimbia mbio kuelekea chumbani kwa Mr. Mapesa huku akiwa yupo mtupu na nguo zake mkononi amezishika. Mr. Mapesa pamoja na wale wanaume watatu wa kizungu walibakia wanamcheka Zinduna kwa dharau pale sebuleni na kumwona kama vile ni kituko fulani. Upande mwingine nao, Dr. Suzy akiwa yupo pamoja na mpenzi wake wa moyoni Musa, kwa wakati huo walikuwa wapo njiani wakielekea maeneo ya Oysterbay nyumbani kwa wazazi wa Dr. Suzy. Ikumbukwe kuwa Dr. Suzy alipigiwa simu na yule rafiki yake aitwaye Skola. Hivyo ikabidi kwa Dr. Suzy apokee simu hiyo huku akiwa anaendesha gari. Shosti, hebu niambie, mbona simu tena muda huu, kuna nini? Sauti ya Skola upande wa pili wa simu yanayo ikaweza kusikika vyema. We shoga, usijifanya hujui. Ina maana yule kijana uliyepiga naye picha na kumpost Instagram ndio yule ambaye ameachana na mke wake kwa sababu ya ufukara alionao? Yes, ndio huyo huyo yule kijana uliyemuona kule Vingunguti Uswahilini na ukaniambia amechoka kimaisha. Nipo naye hapa, nampeleka nyumbani kwa wazazi wangu kumtambulisha. Dr. Suzy alisema kwa sauti ya mapozi. Skola alichoka hoi baada ya kusikia hivyo. Du, mbona sasa ni mapema namna hiyo unaenda kumtambulisha? Samahani sana shosti yangu, nipo barabarani naendesha gari muda huu. Kwa hiyo nitakupigia simu baadaye au kesho asubuhi. Sorry. Dr. Suzy alisema hivyo kwa sauti ya nyodo na kukata simu yake. Halafu baada ya hapo akaiweka simu yake hiyo ndani ya mkoba wake na kumgeukia Musa akamwangalia usoni na kumuuliza, Baby, hivi unakumbuka yule rafiki yangu niliyekuja naye siku ile kule nyumbani kwa dada yako Vingunguti? Dr. Suzy alimuuliza hivyo Musa huku akiwa yupo makini na kuendesha gari. Musa akajifikiria kidogo halafu akasema, ndiyo namkumbuka. Si yule rafiki yako? Okay baby, kama unamkumbuka ni vizuri sana. Ndio huyo aliyetoka kunipigia simu sasa hivi. Kwani anasemaje huyo rafiki yako baada ya kupigia simu? Dr. Suzy akakunja sura yake na kuubinua mdomo. Baby, inabidi kuanzia sasa tuwapotezee watu wasiokuwa na faida kwenye mapenzi yetu. Kama huyu rafiki yangu Skola naye hana issue tena, na mimi tumpotezee kama vile Zinduna. Sawa?
Dr. Suzy alisema kwa masihara huku akiwa anacheka. Musa naye akajikuta pia anacheka baada ya kulisikia jina hilo la mke wake wa zamani, hapa akilitaja Dr. Suzy. Sawa my love, hakuna shida. Mimi kila kitu nakuachia wewe, ndio mwamuzi. Basi safari ya kuelekea huko Oysterbay ikaendelea, huku wapenzi hao wawili wakiwa na furaha sana kupita kiasi ndani ya mioyo yao. Zaidi kwa Dr. Suzy ndiye alionekana kufurahi sana siku hiyo na kuiona ni siku yake ya bahati kubwa sana kwenda kumtambulisha mwanaume huyo aliyetokea kumpenda sana huko nyumbani kwa wazazi wake. Musa naye pia alifurahi sana, lakini alijawa na hofu kubwa sana ndani ya moyo wake, ni kwa sababu tu ya ufukara aliokuwa nao, kwani alihisi labda asingeweza kukubaliana nao hao wazazi wa Dr. Suzy kuwa na uhusiano na msichana huyo mrembo sana mwenye umbo zuri la kuvutia. Hatimaye waliweza kufika salama hadi huko maeneo ya Oysterbay, nyumbani kwa wazazi wake Dr. Suzy. Ikabidi kwanza Dr. Suzy asimamishe gari yake hiyo nje ya geti kubwa la nyumba hiyo ya kifahari sana yenye mjengo wa ghorofa la kisasa iliyozungushiwa na ukuta wenye uzio madhubuti mno. Baby, hapa ndio nyumbani kwa wazazi na ndio wanapoishi. Kama vile ninavyosema pale mchana, ondoa hofu kabisa moyoni mwako, kuwa na amani. Umenielewa my love? Dr. Suzy alisema na kumuuliza hivyo Musa. Hapo Musa hakuweza kusema neno lolote, aliishia kutingisha kichwa chake kuonyesha amekubaliana naye. Dr. Suzy alifurahi sana baada ya kumwona Musa amemkubalia hivyo. Baada ya muda mfupi, geti hilo likaweza kujifungua lenyewe na kubakia wazi. Hapo sasa ndio Dr. Suzy akapata nafasi ya kuingiza gari yake hiyo ndani ya mjengo huo wa kifahari, na huku nyuma geti hilo likijifunga tena lenyewe. Dr. Suzy akaenda kuegesha gari yake sehemu maalum ya maegesho, kwani hapo na kuizima kabisa. Musa akiwa yupo ndani ya gari hakuacha kushangaa uzuri wa mazingira ya hapo nyumbani kwa wazazi wa Dr. Suzy, kwani sio siri, yalikuwa ni mazingira mazuri sana pia yenye kuvutia. Licha ya kuwa ni usiku, hata hivyo yalionekana vyema, kwani taa za rangi nzuri zilimulika kupafanya kuwa sehemu inayoonekana vyema, huku magari mengi sana ya kifahari yakipata kuonekana kama vile yapo showroom. Kama hapa nje tu ndio mazingira yapo hivi, ya huko ndani sijui pakoje. Musa alijiuliza hivyo peke yake moyoni mwake. Mara ghafla kundi kubwa sana la mbwa wakubwa na wenye nguvu likapata kuja na kuizingira gari hiyo ya Dr. Suzy, huku wakibweka kwa sauti yao ya juu sana. Sauti za milio mbwa hao zilibweka kwa sauti ya juu huku akizunguka gari ya Dr. Suzy. Musa alichanganyikiwa sana kwa hofu. Mungu wangu, yaani umenileta hapa nyumbani kwa wazazi wako ili uje kuniangamiza? Musa aliuliza hivyo kwa sauti ya hofu huku akiwa amepagawa ile mbaya. Dr. Suzy sasa ikabidi aanze kumtuliza mpenzi wake huyo aliyeonekana kupagawa sana kupita maelezo. Hapana mpenzi wangu, hao mbwa hawawezi kufanya kitu chochote kibaya. Upo pamoja na mimi, hawana madhara. Naomba usiogope kitu mpenzi wangu. Licha ya humo ndani ya gari kuwepo kiyoyozi, lakini kijasho chembamba kiliweza kumtiririka Musa kwenye paji lake la uso kwa sababu ya wasiwasi wake. Baada ya muda mfupi sasa akaonekana mwanaume mwenye umri wa makamo akiwa anakuja pale sehemu alipokuwa imeegeshwa gari ya Dr. Suzy, huku akiwa ameishika bastola kwenye mkono wake. Pia alikuwa yupo na walinzi wake wapatao sita wanaomlinda waliokuwa wamejazia vyema miili yao kwa mazoezi, wote kwa pamoja wakija pale kwenye gari hiyo ya Dr. Suzy. Hapo Musa ndio alizidi kuchanganyikiwa sana, kwani hakupata shida sana kumtambua mzee huyo, Kuwa ndio ni yule aliyemuona kule nyumbani kwa Dr. Suzi maeneo ya Kijitonyama. Sitaki hata kuamini macho yangu. Umenileta hapa nyumbani kwa wazazi wako ili nife? Hebu angalia baba yako ameshika ile bastola kwenye mkono wake, Musa alisema kwa sauti ya wasiwasi mwingi mno. Hata hivyo Dr. Suzi hakusema neno lolote, alibakia kimya na mwangalia usoni Musa huku akiwa anatabasamu. Mzee huyo baada ya kuifikia gari hiyo, moja kwa moja akaenda hadi kwenye mlango wa gari upande ule wa kushoto ambao ndio alikuwa ameketi kijana Musa na kuufungua mlango huo. Musa hapa alijihisi kuwa yupo hatarini, maana alijiona tayari kama vile ndiyo anakaribia kufa na kutamani kama iwe ndoto. Je, nini kitamkuta Musa hapo nyumbani kwa wazazi wa Dr. Suzi? Na vipi kuhusu Zinduna kule nyumbani kwa Mr. Mapesa? Naye hatima yake itakuwaje? Hebu tuendelee kufuatilia pamoja, tutajua yote. Naam, na huo ndio mwisho wa sehemu hii ya 11 ya simulizi yetu nzuri inayojulikana kwa jina la Nisamehe, iliyotungwa na kuandikwa na Athmani J na kusimuliwa kwenu na TheParrotSound. Asante.